Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Januari 24 na kichwa cha somo kinasema, ni nini kinakufanya kuwa ulivyo? Na fungu linatoka katika kitabu cha Luka 12 fungu la 23, nalo limeandikwa, kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Luka 12 fungu la 23 kama nilivyokwisha kusema. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wakati huu, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Uhai tulio nao tulipewa na Mungu na tunamtegemea yeye ili tuweze kudumu kuwa nao. Kama vile ambavyo jani linategemea tawi ili lidumu kuwa hai. Mungu ametukabidhi ili kuutunza, na ni talanta ya gharama adhimu kadiri inavyoonekana katika nuru ya kafara ya mwana wa Mungu. Ni onesho la umilikaji wa Mungu na tu wake kwa uumbaji, na zaidi sana tu wake kwa ukombozi. Tunapata uhai wetu kutoka kwake. Yeye ni muumbaji na chanzo cha uhai wote. Yeye ni mwasisi wa uzima wa mbinguni ambao anatamani viumbe vilivyoumbwa kwa sura yake kuwa nao. Kila mtu anapaswa kuzingatia swali hili la maana sana: ni nini faida ya uhai wangu kwa Mungu na kwa wanadamu wenzangu? Hakuna mtu anayeishi kwa ajili yake mwenyewe. Hakuna maisha yasiyokuwa na upande katika matokeo yake. Kila nafsi inawajibika kuishi maisha ya Kikristo. Utu wetu, talanta zetu, wakati wetu, ushawishi wetu, uwezo wetu, yote tuliyopewa na Mungu yanapaswa kurudishwa kwake katika huduma ya hiari. Kusudi na lengo la maisha sio kupata faida za kitambo, bali kuhakikisha tunapata faida za milele. Mungu anadai nafsi yako, mwili wako, uwezo wako, kwa kuwa amevinunua kwa damu yake ya thamani na vyote ni mali yake. Ni unyang'anyaji kujizuia kutoka kwa Mungu. Swali la muhimu kwetu ni je, maisha yetu yameunganishwa na yale ya Yesu? Je, maisha ya Kikristo yana maana gani? Ni maisha yaliyookolewa, maisha yaliyopo kwa kutoka katika ulimwengu wa dhambi na yaliyounganishwa na maisha ya Yesu. Ikiwa maisha yetu yamefichwa pamoja na Kristo kwa Mungu, pale Yesu atakapoonekana tutaonekana pia pamoja na yeye katika utukufu. Na ikiwa katika ulimwengu huu tutampatia Mungu huduma takatifu, yeye ametupatia uwezo wote. Ni nini kinakufanya kuwa hivyo ulivyo? Lazima ukabiliane na kulijibu swali hilo wakati fulani.